Tunaendelea vizuri.
Sawa sawa. Sheikh Abdul Kassim Jiba, hebu tuangazie kuhusiana na maandalizi kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mambo gani ambayo unatazama kwamba haya jamii yetu inapaswa sana kuyafanya wakati huu? Karibu sana.
Tayeb, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dini wa dunya, thumma as-salatu wassalamu ala habibil Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Maandalizi kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ndio.
Kawaida kila jambo ambalo mwanadamu ataka kulifanya lazima kuna maandalizi. Hili ni jambo ambalo halipingiki kwa kila mtu ambaye ana ufanisi katika mambo yake, ni kwamba amejiandaa kwanza.
Ndio.
Na ndio maana wanafunzi kabla kufanya mitihani wanakuwa na maandalizi. Kunakuwa na quiz wakati mwingine, mitihani ya Jumamosi, mitihani ya mara kwa mara. Wana mipira vile vile, wana kempu zao, mchezaji haruhusiwi kutoka katika kempu.
Naita kambi wengine.
Vile vile wana kambi. Yani ile mradi katika kila maeneo kunakuwa na maandalizi.
Ndio.
Kwa hiyo kama kitu hakina maandalizi, manake ufanisi wake unakuwa ni mdogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo vile vile katika kuelekea mwezi wa Ramadhan, Uislamu umetuelekeza katika kujiandaa na huu mwezi. Miongoni mwa maelekezo ni yale matendo ambayo alikuwa akiyafanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu ya kufunga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imekuja katika hadithi kwamba Mtume alikuwa akifunga, hakuna mwezi anaofunga ni akthara min Shaaban, wa kana yasumu Shaabana kulla, katika baadhi ya riwaya. Hakuwa akifunga mwezi mwingine katika funga za sunna zaidi ya mwezi wa Shaaban. Yani alikuwa akifunga sana Shaaban, na kuna riwaya zasema alikuwa akifunga Shaaban yote, lakini zikaja hadithi kwamba illa qalila, isipokuwa anabakisha kidogo, ndio huu mwezi wa Shaabani unakuwa namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kawa ahlul ilm anazungumza kwamba ukijumuisha hadithi zote hizi unapata kwamba Mtume salama alikuwa hafungi mwezi wote wa Shaaban, bali anaofunga mwezi, yani sehemu kubwa ya huu mwezi.
Ndio.
Hii ni kusema nini? Kusema kwamba katika maandalizi ya kuingia mwezi wa Ramadhani ni kufunga zile funga za sunna.
Sawa sawa.
Kwa sababu unakwenda katika somo, basi maandalizi yake pia nayo ni ya somo.
Ndio. Lazima ujiandae.
Kwa hiyo kuna kufunga siku za Jumatatu, kuna kufunga siku za Alhamisi, kuna kufunga mwezi 13, 14, 15, zinaitwa ayyamul bidh, funga nyeupe kwa lugha nyingine.
Ndio. Aha.
Lakini pia kuna kufunga tu huu mwezi wa Shaaban bila kuchagua Alhamisi, kuchagua Jumatatu, kuchagua 13, 14, 15, ukaamua tu unafunga kuanzia pengine mwezi mosi mpaka mwezi 20 kwa 25, ukabakisha angalau siku mbili ili uingie ule mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo maandalizi makubwa Mtume alikuwa akiyafanya ni maandalizi ya kufunga.
Aha.
Unakuta hata Mama Aisha radhiallahu anha, yeye katika kulipa kwake somo ilikuwa akilipa sana katika mwezi wa Shaaban.
Okay.
Kwa nini? Ni kwa sababu mwezi wa Shaaban Mtume mwenyewe alikuwa anafunga sana. Sasa yeye anaona madeni yake yalipe katika mwezi wa Shaaban kuliko kuyalipa katika masiku mengine mengine, ili asiyakamdisturb Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mara Mtume ameingia anataka mambo fulani, mke amefunga. Kwa hiyo aliona kwamba msubirie mpaka mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kujinoa katika hali ya kufunga ili tuingie vizuri katika mwezi wa Ramadhan.
Okay.
Hilo ni jambo la kwanza.
Sawa, shukrani sana Sheikh Abdul Kassim Jiba kwa kutajia jambo hilo la kwanza kwamba kufunga miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo tunapaswa kuyafanya wakati huu tulionao. Sasa sio kwamba kwa sababu tunaelekea katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kufunga, basi sasa hivi tukawa tunajiachia sana, tunakula kula tu, hatutaki kufunga mpaka ufike Ramadhani. Kwa hiyo Sheikh Abdul Kassim Jiba hapa ametuambia kwamba ni muhimu sana kufunga katika mwezi huu tulionao. Miongoni mwa faida gani ambazo zinaweza zikapatikana kwa sisi kufunga katika mwezi huu wa Shaabani kabla ya kusubiri mwezi wa Ramadhani, Sheikh Abdul Kassim Jiba?
Vizuri sana, kwa sababu unapofunga kuna mambo ambayo yanapatikana kwa saumu. Kwa sababu hii saumu au funga haikuja tu hivi hivi na mambo yake. Kuna baadhi ya mambo mtu akifunga huwa hayafanyi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Anaona kwamba akiyafanya ataharibu saumu yake. Kwa hiyo mambo anafanya mtu anakuwa karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu anaona akifanya mambo ovyo ovyo somo yake inaweza kaiharibu. Lakini pia mtu akifunga anamkuta anazidisha ibada hivi. Mfano kama kuswali, Mtu anakuta anaswali, mtu akifunga anasoma soma Qur'ani, anadua dua, anaacha mambo kutukana tukana yale kwa sababu ataharibu somo yake.
Mm. Ndio.
Unakuwa na nidhamu fulani hivi. Unakuta hata kama anaingia kwenye YouTube, anaingia kwenye Instagram au katika sehemu nyingine pia unamkuta ana skip, anaruka baadhi ya maeneo.
Anachagua kwamba nini cha kuangalia.
Kama ni TikTok, subhanallah, mimi utaniibia somo yangu hawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya mtu yani kama kujishape, kuwa tayari kwa mapambano manake ya kufunga katika mwezi.
Mm. Wa Ramadhani.
Isiwe ikatokezea kama mtu ameachishwa ghafla yale mambo yake ambayo alikuwa ameyazoea zoea, itamfanya kwamba kuna siku nyingine atajisahau.
Ehe. Mm.
Lakini ukianza mapema huku kwamba bwana, mimi nikiingia kwenye TikTok basi mambo nitakayoruhusiwa kuyaangalia ni mambo tu ya kheri.
Sawa.
Haina maana kwamba miezi mingine mambo haya ya shari yameruhusiwa.
Mm.
Tunazungumzia maandalizi ya hii Ramadhani, kwa maana kwamba ili uifunge Ramadhani yako vizuri ni pamoja na kutekeleza zile sheria ambazo zitaifanya somo yako iweze kukubaliwa.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo saumu ina faida kubwa.
Sawa, shukrani sana Sheikh Abdul Kassim Jiba. Katika ujumbe mfupi wa maandishi hapa kuna mdau na msikilizaji mmoja anaitwa Abdul Jeda kutoka pale Mpaji, anasema kwamba asalamu alaikum hapo mjengoni Mumo FM. Yeye anaeleza tu kwamba tuko pamoja sana. Yeye ameonyesha uwepo wake tu kwamba tuko pamoja sana na anaendelea kutufuatilia. Ndugu yetu anaitwa Abdul Jeda kutoka pale Mpaji. Naam, Sheikh Jiba, umeeleza swala la kufunga, lakini kuna jambo gani lingine ambalo ni muhimu sana kulifanya wakati huu?
Naam. Ewa, katika swala jingine ni swala la kulipa.
Ndio.
Kulipa madeni, hasa madeni ya somo.
Mm.
Unajua kuna watu wanadaiwa kwa sababu Ramadhani ilivyoingia mwaka jana walipatwa na matatizo mbalimbali.
Ndio.
Wengine wameumwa, wengine kina mama wamejifungua wakapata watoto, wengine walikuwa wajawazito, naona wengine walikuwa wako safarini. Kwa hiyo ile aya iliyokuja ikasema kwamba watu wafunge, mwisho ikamalizia kwamba atakayekuwa mgonjwa au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, atakayekuwa mgonjwa ama atakayekuwa safarini. Na kuna hadithi zimeingiza na watu wengine, basi waje walipe hizo siku masiku mengine.
Mm.
Hasa masiku mengine maana yake ni masiku mengine yasiyokuwa ya Ramadhani.
Sawa sawa.
Sasa mtu anamkuta amechelewa kuyalipa hayo masiku mengine, labda mtu alifungua siku 2, mwingine siku 3, mwingine siku 10, mwingine siku 15, mwingine mwezi mzima hakuwahi kufunga. Sasa huu mwezi wa Shaaban ndio fursa mtu akamilishe deni lake ili aingie ule mwezi wa Ramadhan akiwa hana deni, anaanza mwanzo kabisa, kwa sababu kukutanisha vitu vya faradhi viwili hivi wakati huna dharura yote ni tatizo.
Ndio. Mm. Mm-hmm.
Yaonyesha kama dharau, kumdharau Allah tabaraka wa taala wakati alikupa afya njema, ulikuwa unaumwa ukapona, alafu ukawa na miezi mingi tu ya kumwaga, lakini hukuweza kufunga mpaka mwezi mwingine umeingia Ramadhani, unaingia na deni. Sasa manake hii ni dharau kwa kweli. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu kwa mtu ambaye anayedaiwa atakiwa alipe deni.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo kulipa deni ni muhimu sana wakati huo.
Kulipa deni. Naam.
Tunaamini wengi ambao walikuwa na dharura labda Ramadhani iliyopita, basi ni wakati mwafaka kuhakikisha kwamba wanalipa yale madeni yao ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Anasema hapa katika ujumbe mfupi wa maandishi, anasema kwamba asalamu alaikum, yanaitwa Salha Hasani kutoka pale Bagamoyo. Yeye anasema tu kwamba tuko pamoja, tumeanza vyema kabisa shajara siku hii ya leo. Na Sheikh Jiba ametueleza hapa kuhusiana na masuala ya kulipa deni. Inawezekana kuna watu ambao mnadaiwa, hamjamaliza somo zenu zilizopita. Kwa hiyo ni wakati mwafaka pia kuhakikisha kwamba tunalipa madeni yetu ili tukuona kwamba tunakwenda katika ile namna ambayo inayotakiwa zaidi. Mm-hmm. Haya bwana. Na ndio.
Na kuna jambo jingine, jambo jingine la tatu, mtu azimie kuacha madhambi.
Mm.
Azimie kwamba anaacha madhambi. Kwa maana nyingine atubie kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Ramadhani inakuja na kuifunga Ramadhani unakuta kwamba kuna kazi.
Mm. Sawa sawa.
Kama wewe ni mtu wa ovyo ovyo, wajikuta huna raha na ile saumu yenyewe.
Mm.
Mfano Ramadhani inakuja alafu wewe ni mhudumu wa baa, utajikuta kwamba unauza huku nafsi yako na inakusuta kwamba hivi wewe kweli ni Muislamu ndani ya Ramadhani, alafu unauza baa, alafu unawauzia watu, unashiriki. Kwa hiyo kuna namna mtu atakiwa afanye, aache yale masala ya madhambi ambayo alikuwa mtu akiyafanya. Ramadhani inakuja, kuna mtu mpaka muda huu anaishi na kimada vile vile nyumbani kwake, yuko nacho, kama tunavyosema kuna vidungu, si ndio vidumu,
Mm.
Vimada hivyo, sijui vidumu, vimfereji, vyote hivyo.
Kuna unaona vimchipuko sijui na nini. Sasa Ramadhani inakuja na haya madhambi mtu anayo nyumbani kwake, anayo. Sasa atakiwa aache hayo mambo. Ramadhani imkute ameingia katika hali ambayo hana madhambi nyumbani kwake, wala hana kazi ya dhambi ambayo anayo. Inakuwa hichi ndio chanzo cha yeye kurejea kwa Mola wake. Asisubiri kwa Ramadhani imeingia bado nyumbani kwake ana matatizo kama hayo, ameweka kimada.
Ndio.
Bado Ramadhani imeingia anafanya biashara pengine ya kuuza pombe. Ramadhani imeingia bado mtu anatapeli na vitu vingine. Hii inakuwa Ramadhani yako itapita bure.
Sawa sawa.
Itapita bure kweli, utajizuia na kula na kunywa. Lakini Ramadhani si mambo mawili, kujizuia kula na kunywa, bali na mambo yani ambayo yamezunguka ile saumu yenyewe, ambayo atakiwa yule mtu mfungaji aweze kuyazingatia.
Kuyatekeleza. Aha.
Kwa hiyo watu waazimie kutubu na kuacha madhambi.
Sawa sawa. Haya bwana, mdau wetu huyo kutoka pale maeneo ya Kibiti mkoa wa Pwani anasema bwana, tuko pamoja sana, naitwa Shabani Mambe. Shabani Mambe kutoka pale Kibiti Pwani anasema yuko karibu sana anatufuatilia hatua mpaka hatua. Sheikh Jiba ameeleza hapa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinapaswa kuachika, yani tuviache kuelekea mwezi wa Ramadhani, ni ile tabia ya kuishi kimada, mtu ana kimada wake pale. Na miongoni mwa maswali ambayo utayasikiliza sana katika mwezi wa Ramadhani, basi mtu anauliza bwana, na kimada sijui nikimpikia futari itakuwaje, itasifu funga yangu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaulizwa sana, hii kuonesha kwamba namna gani ambavyo jamii ilivyokuwa katika desturi hiyo, kwa maana wengi wanaishi hivyo kiasi kwamba mpaka mwezi wa Ramadhani mtu anaanza kustuka sasa, sasa mwezi huo umefika. Hebu Sheikh Jiba tueleze kwamba hili jambo lina athari gani, Uislamu umeipa msisitizo kwa kiwango gani swala hili la watu kuishi vimada katika maisha ya kila siku kando na mwezi mtukufu?
Kiukweli katika mambo ambayo yako wazi wala hayataki kutoa aya nyingi na hadithi nyingi ni swala la watu kuwa na mahusiano kabla ya ndoa.
Naam.
Swala hili dini zote linakataliwa hili swala. Bali hata mila zetu vile vile za Kitanzania nakuta pia hazi entertain vitu kama hivyo, hazikubali vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukija katika Uislamu ndio kabisa aya kubwa inayotumika ni ile ya kuharamisha hilo jambo lenyewe la zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Katika Suratul Nur Allah anasema kwamba msikaribie zinaa, ni uchafu, ni uchafu, ni uchafu, fahisha ni uchafu, alafu wasaa sabila ni njia mbaya. Kwa jambo hili ni jambo ambalo kiukweli katika jamii huleta matatizo makubwa. Inakuwa mtu katika jamii yake kama ana tabia uzinifu uzinifu, ataleta matatizo makubwa ndani ya familia yake mwenyewe, kwa sababu katika familia kwanza utaonekana ujeuri kwa yule mtu mzinifu, ndio kitu cha kwanza kitakachodhihiri. Hasa mfano kwa binti, kama mwanzo alikuwa anamsikiliza mzazi wake, akishaanza kunani nani tu watu kumgusagusa, anaona kwamba sasa hivi ashakuwa mkubwa. Sasa nyumbani pia ataanza kuwa mjeuri kwamba yeye ashakuwa mkubwa, sasa aachwe, atafute mtu anayempenda. Naona. Na kijana wa kiume alikadhalika, kama alikuwa anasaidia nyumbani kwao pale, kusaidia labda 5,000 200 za umeme na nini, akishaanza kupata majukumu mengine sasa huko anaanza kujiepusha sana pale nyumbani. Mimi nishakuwa mkubwa sasa, nataka nioe hivi na hivi, msinitegemee mwenyewe na maisha yangu, kwa sababu zake zote sasa zinaanza kuhamia kwa yule kimada ambaye alikuwa naye, pengine amempangishia nyumba, pengine ndo maisha yanaendelea huko ya ovyo ovyo.
Naam.
Kwa hiyo kuna zile yani tabia ambazo ni mbaya zitakazodhihiri kwa tabia ya uzinifu. Ukiacha hapo sasa, kuna mambo ya maradhi yatakayokuja, si lazima iwe ni HIV, mambo ya ukimwi. Lakini kuna maradhi mengine mengine tu, mtu anaweza kuwa na maradhi ya ngozi akapata fangasi, hata maradhi ya moyo vile vile mtu anaweza akapata. Kwa maana moyo wake ule kiimani unakuwa sasa hausikilizi haki yoyote, hauwezi kuelewa Allah anasemaje. Ukiacha kwamba pia moyo wake unaweza ukashtushwa, mtu akapata na mapresha endapo kwamba yale mahusiano yao yale yale ya kiovyo ovyo yakatetereka vile vile, akamkuta kuna jamaa mwingine ameingia pale, au kuna msichana mwingine ameingia pale, anaanza mara mtu ameanguka, amezimia, amefanyaje.
Nakamchiti.
Yote haya
Wengine wanafika hatua kunywa sumu.
ya kunywa sumu, kwamba mimi bwana bora nife kabisa kuliko kuishi katika hali kama hii. Kwa hiyo nakuta kwamba haya mambo watu wanayajua namna gani yanavyoathiri jamii, lakini iliyobakia ni kichwa ngumu kwa kila mtu, kwamba bwana mimi potelea mbali, kwani mama ngapi anatokea bwana.
Potelea mbali. Na wengine kutokujua bado ni wadogo, malezi tu ndio ambayo amesababisha wakaenda huko.
Ndio. Sheikh Abdul Kassim Jiba, wakati mwingine vijana hata wakilalamika huko mitaani kuhusiana na mlolongo unapokuwa mrefu, wao wanapohitaji kufanya jambo hilo la halali, kwa maana kuendea ndoa, kwamba anataka kwenda kwa wazazi, lakini akifikiria mambo yanavyobebeshwa kule, sijui kuna hiki kuna kile, gharama zile.
Naam. Ndio.
Sasa wakati mwingine pia inaweza kuwa ni changamoto kwa baadhi ya vijana kuona kama kuna ugumu kwenye swala hilo. Pengine ungependa kuambia nini wazazi ambao baadhi yao wanatusikiliza hivi sasa, na huenda pia miongoni mwao wakawa wapo wenye tabia za namna hiyo za kulifanya jambo hili kuwa gumu?
Taib, barakallahu fik. Katika mambo ambayo watu wanayehimiza, Waswahili wanasema kawia ufiki. Kawia. Sasa hivi watu wengi wanapenda shortcut. Mfano tu watu si wanaangalia simu hizi kila mara. Kama ile klipu itakuwa imekuwa recorded zaidi ya dakika 5, mtu tayari namsumbua, anaiacha.
Anaona ndefu
Hata kama maneno mawili matatu manne tayari. Yaani zile shortcut zimekuwa nyingi, na madhara ya shortcut ni kutokupata kitu halisi ambacho kinachotakiwa kupatikana. Angalia mambo ya elimu yalivyowekwa, la kwanza mpaka la saba, yani form 1 mpaka form 4, alafu 5 mpaka form 6, alafu kwa hiyo akija mtu kwamba ametoka tu la saba atakaingia chuo kikuu kule, kwa sababu ya ana akili ni kwenda moja kwa moja chuo kikuu, wafikiri madhara yake itakuwa nini?
inakuwa ngumu.
Kwa hiyo hizi shortcut zinafanya mtu asipate kitu halisi. Sasa mtu anapotaka kuoa wala hakuna ugumu wowote, kwa sababu ni kumuona mzazi, bali kuna vijana wengine wanaambia bwana njoo uoe hata bure, mimi nitakuozesha mwanangu, wewe njoo. Kijana anakimbia kimbia tu. Wapo wengi katika mitaa, anakaa na mtoto wa watu hivi na hivi, mzazi asema basi njooni niwaozeshe mtoto, kijana anakimbia kimbia. Sasa cha msingi kijana kama anataka kuoa atume mtu aende, mazungumzo yatafanyika, na mazungumzo yanapofanyika, kama amepewa kiasi kikubwa cha kulipa, basi atafanyika mazungumzo, kwa sababu kuna mtu anaitwa mshenga. Kwa sababu akienda mwenyewe kijana, sio kwamba haifai kwenda mwenyewe, lakini ile kuweza kubagain, maana kama vile biashara fulani, bwana mnipunguzieni wazee, na kuwa yeye hawezi kwa sababu wale ni wakwe zake na nini, anakuwa mpole. Lakini atume mtu kule ambaye anaweza akawaambia maneno ambayo ni ya kweli, jamani, yeye hebu punguzeni haki, msifanye namna hii. Kwa sababu Mtume salama anahimiza watu wafanye mahari kuwa madogo. Ndio alivyohimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndoa zifanywe na mahari madogo, lakini hayakuwa specified kwa mahari madogo haya ni shilingi ngapi. Yategemea madogo nchi na nchi, jamii kwa jamii. Inawezekana baadhi ya nchi ukiambia milioni 5 ndio mahari madogo haya. Kwa mfano anasema Saudi Arabia mtu anaweza kamiliki hata Prado, lakini mahari yake ni ngumu, bado anaweza kuwa hajamiliki mahari ya kuoa.
Kwa hiyo ni kubwa.
Sasa ukiambia labda mahari yao, labda mtu aambiwe milioni 5, milioni 10, kwa wao ni mahari ndogo sana. Lakini kwa sisi wabongo kama tunavyosema, kumbe mtu bwana mahari ya mwanangu milioni 5, asema da, nimebwa kigongo. Nikiongeza hapa milioni 2 zinapata gari hapa. Sasa inakuwaje hapa? Naona. Kwa hiyo yategemea na jamii kwamba mahari madogo yawe vipi. Cha msingi tu ni yale mahari ambayo hayatomkwaza yule muoaji. Yaani angalau akijipinda kidogo tu basi anaweza akafanyaje? Anaweza akayafikia. Hili ndo himizo kubwa kwa wazazi. Kwa maana pia waangalie mazingira yanavyokwenda. Wakifanya hivyo angalau watarahisisha huu mlolongo wa vijana kuogopa angalau kuweza kuja katika halali.
Sawa, umesikia hapo namna gani ambavyo umeweza kusisitiza katika swala hilo kwamba ni muhimu sana hususan kwa vijana, watu wa rika mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaendea mambo yaliyokuwa mema na kuepuka hususan swala hili la kuwa katika vimada, kitu ambacho kimekatazwa kabisa katika kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu na sio jambo zuri kimsingi. Katika ujumbe wa maandishi hapa anasema kwamba salamu alaikum, mtu kukosa nidhamu ni mtihani. Kikubwa ni Waislamu tuache machafu, tuendee mambo yaliokuwa mema. Anaitwa Idi Chondoma kutoka pale Mkuyuni, ndio ambaye ameweza kuandika ujumbe huo. Lakini Maalim Seif Maundi wa Mtume anasema kwamba tuache maasi, Ramadhani inakuja. Mwingine anasema kwamba naitwa Babu Salmani, kweli watu wengi tukiwa na dini tunakuwa hivi, yani barua mkaja kifunga uchumba, weku ya babu, sijui nembo ya nini na nini, kanga sijui wa bibi na nini, yani vitu vingi kweli kweli. Mambo yanakuwa namna hiyo.
Sasa huyu ndugu yetu anaitwa Mkilila ndio ambalo anaandika hivyo kuona kwamba kusisitiza zaidi kwamba ile njia imekuwa ni ndefu, yani vitu vingi kweli kweli mtu anajaziwa pale. Vitu kibao, sijui bibi ana miwani, sijui shangazi kanga yake imechanika, anatakiwa nunue vitu vya namna hiyo. Sasa yeye ameona kwamba ametoa shuhuda yake pia kwamba hili jambo lipo na baadhi ya jamii
Linatendeka.
wanang'ang'ania utamaduni wa namna hiyo.
Labda kwa kulisemea jambo hili.
Ndio.
Uislamu wakati una shamiri na unatangazwa, ulikuta kuna mila zipo tayari zinafanya kazi, zinaendelea.
Ndio.
Uislamu ukaziondoa mila zote ambazo ziko against, ziko kinyume na ule Uislamu. Halafu ukazikubali mila ambazo zimeonekana hazina tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo haya masala yetu katika ndoa, watu wasije wakafikiria au wakapeleka to the extent that wakasema kwamba ni haramu labda mtu kumpa chochote mama mzazi au baba mzazi. Sababu kuna mwingine anataka, mimi namtaka mtoto wa kike tu, sasa mahari yake shingapi? Bas, sitaki mambo mengine. Yani kama anaona wale wengine kuwapa ni haramu. Kuna masala ya haramu Uislamu unayakemea, lakini kuna masala ambayo jamii kama imekubaliana, hayo hayana matatizo. Kwa mfano kama huyu bwana ataambiwa apeleke labda kidumu cha pombe, hiyo ni haramu moja kwa moja, wala haitokubaliwa. Au si umpelekee baba mkwe umpelekee msokoto wa bangi, haitokubaliwa.
Msokoto wa bangi sio.
Lakini kama baba amehitaji, bwana nataka nikuozeshe mwanangu, mimi hapa kama baba na nataka mkwe wangu anipe shilingi 200,000. Haya ndio mazungumzo ya mshenga sasa na